Alaikum, natumai hamjambo na mnaendelea vizuri. Tukiwa kwenye hatua ya awali katika ujifunzaji wetu wa lugha ya Kichina, leo tutakwenda kujifunza kitu ambacho kinaitwa Chinese tones kwa Kiingereza, ambapo kwa Kiswahili tunakiita sauti za Kichina. Ni kitu cha msingi sana katika hatua za mwanzo kabisa za kujifunza lugha ya Kichina, kwa sababu lugha ya Kichina tunasema ni lugha ya sauti, na pasipa kujua vipi utazisema hizi sauti kwenye maneno, basi unakuwa huongei Kichina, na ukiongea hayo maneno ya Kichina unakuwa ufahamiki. Kwa hiyo sharti ujue kuyazungumza kwa sauti zake, ambapo katika lugha ya Kichina tuna sauti nne kwa tano. Sawa, sauti nne ndo ziko dhahiri ambazo zinaonekana kwenye utumiaji wa maneno, na sauti moja inakuwa neutral, maana yake inakuwa kuna maneno utakutana nayo hayana sauti au unayatamka kama Kiswahili tu. Lakini kuna hizi sauti nne kwamba una ulazima wa kuzifanyia mazoezi, kuzisoma na kuzifahamu na kuzifanyia mazoezi vipi uzitamke katika maneno yake husika. Sauti ni nne tu zinataka kuzifahamu na kuwa na kumbukumbu nazo, ukiwa tayari ushazijua vipi zinatamkwa. Kwa hiyo katika lugha ya Kichina tuna kitu kinaitwa sauti, ambapo kwenye Kiingereza nasema Chinese tones, katika lugha ya Kiswahili nasema sauti za Kichina. Ndo zipi hizo? Katika topic yetu hapo au mada yetu inaonyesha michoro kabla ya kuingia katika hizi alphabet ama hizi irabu za ma sijui nani nani nani. Kabla ya huku tuna michoro hiyo tunaiona pembeni, ambapo inaonyesha hizo sauti. Sauti ya kwanza kama unavyoiona ni mstari, sauti ya pili kama imepanda juu, ya tatu kama V, alafu ya nne kama imeshuka chini. Hizo ni sauti nne katika lugha ya Kichina ambazo hazitumiki peke yake, ambazo huwa zinawekwa kwenye maneno. Unaweza ukajiuliza, mbona kuna maneno haya au kuna herufi za kawaida kama za Kiingereza ama Kiswahili? Katika lugha ya Kichina kuna herufi zimetoholewa ambazo ni kama tu za Kiswahili au Kiingereza tunashare. Kujalia kama ni matamshi ya lugha ya Kichina. Hichi sio Kichina, isipokuwa ni matamshi tayari ya lugha ya Kichina. Kwa maneno haya ama herufi hizi za kawaida zimetoholewa ili kuwarahisishia wanaojifunza lugha ulimwenguni kuweza kutamka maneno ya Kichina, kwa sababu Kichina kama Kichina ni zile characters ama wenyewe tumezoea kusema zile herufi za michoro. Kile ndo Kichina chenyewe ambacho wanatumia kwenye magazeti, vitabu, shule na sehemu mbalimbali. Lakini hizi unazoziona hapa herufi za kawaida ni herufi zilizotoholewa kujalia kama ni matamshi au tunasema ni matamshi ya lugha ya Kichina. Kwa hiyo unaweza ukaekwa mchoro ule alafu ukaekwa na herufi hii ambayo itabebeshwa sauti juu. Na hizo sauti hizo ndo zinakuja kufanya hizi herufi kuweza kuzitamka. Kwa hiyo herufi pamoja na hizi herufi hizo sauti unazoziona pamoja na hizi herufi za kawaida ambapo tunashare katika lugha ya Kiswahili, lugha ya Kiingereza na lugha nyingine zenye kushare herufi hizi tare ndo ni matamshi ya lugha ya Kichina. Kwa hiyo sauti za Kichina ni nne, ambapo tukichukua neno ma, tunaliangalia neno ma tumeliweka hizo sauti nne, ambapo ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Ya kwanza hiyo unaiona kama mstari, ya pili imepanda juu, ya tatu ni V, ya nne imeshuka chini. Zinatamkwaje hizi? Hapa ndo sasa tunaanza kuzisikiliza ili na sisi tuweze kuzikariri na tuweze kuzitamka. Ya kwanza inatamkwa kama kengele ya mahoni, tunasema kama mfano hilo neno ma. Kwenye Kiswahili tutasema tu ma, lakini katika lugha ya Kichina kuna sauti ya kwanza ambapo tunasema ma, sawa ma, ma kama honi, sawa eh. Alafu ya pili tunapandisha haraka moja, yani ma, sawa ma, ma hivyo. Ya tatu tunashuka tayari, alafu tunapandisha ma, sawa ma, ma. Hiyo ni ya tatu. Ya nne kama kitu tunatupa chini, kama kitu kimeanguka hivi mfano ma, sawa ma, sawa ma. Hizo ndo sauti nne katika lugha ya Kichina. Tukizipita kwa haraka tunasema ma, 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 sawa eh. Tukija kwenye maneno ya chini tunapata neno i, sawa eh. Sauti ya kwanza tumesema kama honi i inategemeana na herufi gani zimewekwa katika inategemea na hilo neno lipoje, sawa eh. Kama hapo neno i kwenye Kiswahili tutasema tu i, sawa eh. Kwenye Kiswahili tu tutasema i, lakini katika lugha ya Kichina tutatamka i kwa mujibu wa sauti iliyokuwepo juu, i, sawa eh. Afu ya pili tutasema shi. Kumbuka sauti ya pili unapandisha gharika moja, shi. Afu ya tatu Tutasema xiao, sawa eh? Xiao, xiao tare, tunashuka alafu tunapandisha xiao tare, alafu ya nne kama kitu kimedondoka ai, sawa eh? Ai, hivyo. Examples au mifano, tukiangalia zaidi mifano na maneno tuliokewa hapa chini yakibebeshwa haya sauti, tutaangalia vipi tutafanyia mazoezi ya kutamka. Kama la kwanza zimebebeshwa sauti za mwanzo, kwa tutatamka fei. Kumbuka sauti ya kwanza inavyotamkwa ma, tukirudi kule juu ama i, na huku tutasema fei, alafu chi tare, kwa hiyo fei chi. Alafu ya pili tutasema fei, kumbuka inavyotamkwa fei ya kwanza kule ma, na hapa tutasema fei. Alafu neno linalofuata tutasema chang. Kumbuka sauti ya pili kwenye ma tunasema ma, na huku tutasema chang. Kwa tukilitamka kwa pamoja tutasema fei chang. Alafu kuna jingine linasema chong. Kumbuka sauti ya kwanza inapotamkwa chong. Alafu huku kwenye neno linalofuata tutasema uo, sawa eh? Uo. Kwa tutasema chong uo, sawa eh? Chong uo. Japokuwa hapa tunasoma msingi wa sauti, lakini kuna mabadiliko ya sauti katika mada zifuatazo, ambapo tutaangalia sauti zinavyobadilika na zinavyotamkwa kwenye maongezi. Hapa tunakupeana msingi wa sauti ulivyo, sawa eh? Ehe, kwa tutasema chong uo, sawa eh? Chong uo, chong uo, sawa eh? Alafu kuna neno linalofuata linasema gao, sauti ya kwanza, xing sauti ya nne, gao xing tare. Alafu na neno linalofuata linasema bei zi, sawa eh? Bei ya kwanza, zi ya nina sauti. Nisema utakutana na maneno ambayo hayana sauti. Kwa hapo tutasema bei zi. Alafu linalofuata sauti ya pili na ya kwanza. Ya pili tunavuta katika moja, tutasema zuo. Alafu linalofuata tutasema tien ya kwanza, tien, kwa tutasema zuo tien. Neno linalofuata tunasema tong ya pili, kama kule tunavyosema ma, kwa unasema tong, alafu neno la mbele pia lina sauti ya pili, kwa hiyo tutasema tong xue, tong xue, tare tutatamka tong xue, sawa. Alafu neno linalofuata lina sauti ya pili na ya tatu, tutasema mei you, mei you, mei you. Sawa eh? Kwa tutasema mei tare, sauti ya pili. Kumbuka sauti ya pili inavyotamkwa, nasema mei alafu you, sawa eh? Mei you. Alafu neno linalofuata lina sauti ya kwanza ya pili, kwa hiyo tutasema qian, sawa eh? Qian, sawa eh? Qian, hivyo. Alafu neno linalofuata lina sauti ya pili na ya nne. Kumbuka sauti ya pili inavyotamka kwenye ma, ma, na hapo tutasema qian. Alafu sauti ya nne kumbuka kama kitu kinadondoka tutasema ma, huku tutasema mien, kwa tutasema qian mien. Alafu kuna neno linalofuata tayari, ukikuta er inatamkwa r, sawa, kwa tutasema alafu er ina sauti ya pili. Kumbuka sauti ya pili inavyotamkwa kama unapandisha juu ma, na hapa tutasema r, sawa eh? R z, mbele kuna neno halina sauti, z halina sauti, kwa utatamka kawaida r z. Alafu neno linalofuata lina sauti ya tatu na ya kwanza. Kumbuka sauti ya tatu inavyotamkwa tayari ma, na hapa tutasema bei, sawa eh? Bei. Alafu kuna neno linalofuata mbele yake na sauti ya kwanza jing, kwa tutasema bei jing. Alafu neno linalofuata ni sauti ya tatu na sauti ya pili. Sauti ya tatu kumbuka unavyotamka tunatamka nyo, sawa eh? Alafu kuna sauti ya pili inatamka r kama tunavyosema ma. Kwa hapo tutasema nyu tare nyu r, hivyo. Neno linalofuata na sauti ya tatu na sauti ya tatu pia, sawa eh? Kwa hiyo tutatamka shui alafu guo, shui guo, shui guo, hivyo. Neno linalofuata na sauti ya tatu na ya nne, kwa hiyo tutasema mi fan, mi fan. Ukiwa umekariri vizuri msingi wa sauti kule juu, sauti zinavyotamkwa, basi kwenye utamkaji wa maneno utakuwa una kumbukumbu ya vipi utamke maneno unapoyakuta na sauti zake. Haya, neno linalofuata lina wo men, alafu neno linalofuata lina chang ge chang ge. Kumbuka sauti ya nne inakuwa kama kitu kimedondoka, alafu ya kwanza inakuwa kama kengele. Kwa hiyo kuna sauti ya nne hapa, alafu neno la pili na sauti ya kwanza, kwa hiyo ni chang alafu ge. Alafu na neno linalofuata na sauti ya nne na ya pili. Kumbuka sauti ya nne kama kitu kimedondoka eh? Kwa hiyo tutasema mien, alafu kunapandisha sauti ya pili gharika moja tiao. Kwa Kwa lote tutasema mian tiao. Alafu kuna nyingine ninasema sauti ya nne na ya nne zote tunadondosha, kwa tutasema tien alafu shi, tien shi, alafu neno linalofuata na sauti ya nne alafu mbele sauti halina sauti, kwa la mbele tutalitamka kawaida tu, na nne kama kitu imedondoka tutasema pa, sawa eh? Pa, baba, hivyo. Kwa huo ndo msingi wa sauti katika lugha ya Kichina, kitu ambacho ni muhimu sana kukifahamu ili uweze kuyatamka maneno ya Kichina yanavyotakikana.